Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinamalizika, ni katika mtanange mwingine wa ligi kuu ya NBC Tanzania. Ni Yanga Sports Club dhidi ya RUVU Shooting, mchezo ambao umeanza majira ya saa 12 na dakika 15. Ndani ya dakika hizi 45 za kipindi cha kwanza ni timu ya RUVU Shooting wameanza bao na Yanga Sports Club wamesawazisha bao, na bao ambalo limefungwa na mchezaji Faisal Salum Feitoto. Yes, tukiangalia bao la RUVU Shooting ni makosa ya beki wa Yanga ambaye imetokea deflection na kitu kwenda kambani. Kwa mara ya kwanza Didi Diarra Djigui anaruhusu bao. Tangia michezo minne imechezwa hakuruhusu bao. Leo ni mchezo wa tano dhidi ya wana RUVU Shooting, wanajeshi wa mpakani, anaruhusu bao. Lakini ndani ya hizi dakika 45 za kipindi cha kwanza tumeshuhudia timu ya RUVU Shooting wakipata kadi nyekundu. Sijajua huenda ndio imewatoa mchezoni hadi kuja kusawazishwa bao hilo ambalo Faisal Salum amewarudisha Yanga mchezoni, lakini wamepata kadi ya mapema sana na huenda ikawaathiri katika dakika 45 za kipindi cha pili. Ndo hizo dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika, Yanga Sports Club na RUVU Shooting wakiwa wametoshana nguvu kwa kufungana bao 1-1. Je, dakika 45 za kipindi cha pili zitatamatika vipi? Ni sehemu yako tu ya kujidai kwenye upande wa comment in comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.